Calm down and we talk about these things. Why are you Kwa nini unakuwa na hasira
Which thing? I told you.
Mbona unampaka hizi stuff na hata hatujani hata hatujakuitia simu yako?
mingi? Ona, ona na naenda wera.
Hata nguo zenyewe ni mimi nilifua.
Sa
1500 inaweza fanya uletee mzee shida.
Eh, 1500. Unajua ni struggle gani napitianga?
Hizi ni za nini hizi? Walai syringe.
ay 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 ay.
Syringe. Na mshika huyu mtu anatoroka. Fuateni huyu mtu. Fuata yeye. Shika yeye.
Wewe na yeye niachilie.
Kutoroka.
Niachilie mama.
Atoroki.
Niachilie, hakuna mahali naenda.
Kaa chini.
Natoroka juu ya nini?
Kaa chini hapa. Kaa chini.
Nikae chini kwa nini? Ah, wewe
Kaa chini hapa.
Sasa akae chini afanye nini?
mama niachilie.
Hello guys, welcome back to Smart KE TV and of course Milton Amu TV. Tuko hapa na mama, wewe ulisema ni mama Milton, na tulikuwa tumesema kwanza before wafike juu ita take time to cut kwanza kamera ndio tuangoje, kwa sababu hatungejua ingechukua dakika ngapi. Ndio leo mama Milton amewaka mpaka anasema mimi ni mtu mbaya, so tukaamua tupigie huyo madam simu wakuja. Nilikuwa nimemwambia kuja na mama yake, so venye tuko hapa ametuambia kwa wamefika na tukaasha kamera, but before nilikuwa nataka pia mama huyu mama Milton ajifiche kidogo, but before that kumbuka pia nilikuwa nimemwambia kuja na mama yake, na nilimwambia tunataka kumwomba msamaha kwa sababu ningemwambia kuna mtu anataka kuongea naye ama mama ya Milton ako hapa angekuja. So nilimdanganya nataka kumwomba msamaha kwa kitu tulifanya na akasema atakuja. So ametupigia simu akasema anakuja na kuna mtu tumeambia angalie pale kama wanakuja. So mama, naomba ujifiche mahali pale wasikuone, lakini tutakuita. Sawa? Jifiche tu mahali pale. So guys, wako wanakuja na nilikuwa nimemwambia akuje na mamake. So acha tuone kama anakuja na mamake, tuone itakuwa namna gani. But kumbuka nilimdanganya ya kwamba tunataka kumwomba msamaha. So yeye anajua amekuja akijua tunataka kumwomba msamaha. Na director ama ni yule anakuja? Si ni yule? Lakini ako peke yake. Kwani mwingine ako wapi?
Ulisema kuja na madhi yako.
Nilisema akuje na mama yake. Sasa naona ako peke yake.
Acha kama
Ai. Ai, ni sawa. Acha tuone anakuja. Sasa okay, ni sawa. So guys, acha tuone mambo itakuwa namna gani. Na hata ajui kama mama Milton ako hapa, juu hata nimwambia mama Milton ajifiche na yeye anajua nakuja kuomba msamaha. Acha tuone mambo itakuwa namna gani. Na leo nikaa niko na siku mbaya. Mama Milton amenisukuma, amenisukuma, amenisukuma. Tuone mambo itakuwa namna gani. Jambo. Uko aje? Mbona umekasirika?
Ni venye mmezoea kuniitaitanga ovyo ovyo. Eh.
Nilikuwa nimesema mkuje watu wawili na naona uko peke yako.
Mind. Si umesema mmeprove mko innocent.
Ya, hata nimekuita kuombe msamaha kidogo tu.
Sawa mama yangu mnamtetea nini?
Unajua pia ni vizuri tulikuwa naomba tu nikuweke hii kidogo hapa. Sio kwa ubaya. Okay, nilikuwa nimekuita, yes, tunataka kuomba msamaha lakini pia nilikuwa nataka kukuja na mama yako, lakini sasa vile umekuja peke yako, sijui mama yako naye ako wapi.
Chana mama yangu. Mm. Ni mimi mlikosea ama ni mama yangu?
Na unajua pia mama yako alikuwa pale, so ni must tu lazima pia tungetaka kuja wote kwa sababu yeye ni mtu mzima, tuongee mawili matatu. Hata kama tunaombana msamaha pia lazima akuwe hapa kidogo. Sasa ako wapi?
Hatapatikana mama yangu.
Lakini ulikuwa umeniambia anakuja.
Ameshindwa.
Si ungeniambia tu.
Sio lazima nikuexplainie kila kitu.
Sara ako wapi? Na nilikuwa nataka naweza ongea na Sara. Sara ako wapi?
Sara kwa shule.
Ako shule.
Mm.
Anarudi saa ngapi?
Jioni tu.
Oh.
Lakini leo ni Saturday, saa 10 huko.
Oh.
Mm.
Mliongeaje na Sara venye mlitoka hapa ile siku?
Kuhusu nini sasa?
Juu unajua ile siku nilikuwa nimekuambia tutaongea na mama yako, lakini sasa naona umekuja bila mama yako.
Mhm.
Na pia nilikuwa nataka mama yako akue hapa.
Mm. Si nilienda nikauliza mama yangu hizo maswali. Hata hakuna kitu kama hiyo anajua. Eh. Hata hayuko involved na mambo kama hiyo.
Okay. So before hata nisikusumbue sana.
Mhm.
Mimi hata kama nataka kuomba msamaha ama kama tunataka kuomba msamaha, kuna mtu pia alikuwa anataka kuongea na wewe kidogo.
Mm.
Juu pia yeye aliona akaona ni vibaya tumefanya.
Mm.
So pia alikuwa anataka kuongea na wewe kidogo. Sasa sijui itakuwaje, lakini kabla pia tukuombe msamaha, pia alikuwa anataka kutuombea msamaha on behalf.
Mhm.
Yeah.
Okay.
Utakuwa sawa.
Sawa.
So director, naweza leta huyo mtu?
Kama na yeye.
Yeah, kama that is unajua ndio unaniambia. Nilikuwa nafikiri nilete huyo mtu mwenye anataka kuomba msamaha. Hata hana mtu huyu, najua nikicheza tu hata nini atatukasirikia. Okay, lakini sisi hatuna ubaya na wewe. Yeah, hatuna ubaya na wewe. So kuna madam fulani amekuja hapa akasema anataka kuomba msamaha kidogo. Na ni huyu ni mgeni wetu pia alikuwa anataka kuomba msamaha, lakini pia mtaongea naye kidogo muone venye mtasikizana ama venye mtaelewana. Unaweza msalimia tu. Why usimsalimia? Hawezi salimiana. Wacha madam, sitaki vita. Madam, sitaki vita.
Nini?
So, iko hivi.
Kwani kuna shida na mimi sijui?
Ama kitu utaongea.
Ni nani?
Habari yako?
Nzuri.
Huyu msichana sasa ndo aliyekuwa wakati nitakuelezea sasa.
Ongea na
Karibu, karibu mama. Wakati tulipata we Sara kwa wapi?
Sara kwa shule.
Sara kwa shule. Anasomea day school ama boarding?
Kwa day school.
Kwa day school. Ningependa kuuliza, uliambiwa ukuje na mama, mama kwa wapi?
Mama hawezi patikana.
Mama hawezi patikana. Mama, huyu msichana si ule mwenye tulipata na damu. Lakini According to the message, huyu ndio alikuwa amechat na ule wa damu.
Ni nani sasa?
So ni kazi ni ya huyu. Umenielewa? Tulipata ameongea na mtu niletee damu. Huyu ndiye alikuwa ameitisha damu. Sasa muulize mbona alikuwa ameitisha damu ya mtoto wake.
Wewe umenigeuka saa hii.
Kukugeuka.
Umeanza kunigeuka. Mimi ndio nilikuwa nimeitisha damu.
Wewe ndio ulikuwa umeitisha damu. Sasa muulize sababu simu ilikuwa yako.
Wewe
Simu ilikuwa ya mamangu.
Bas, Siku tutaamini simu ni ya mamako, ni siku utaleta hapa mamako. Kama hujaleta hapa mamako, jua nini ni yako.
Na nini mama? Ni nini mama umenianza saa hii mapema hivi?
Nikuulize swali.
Sasa unakuja hivi umeanza kunishikanisha.
Nikuulize swali. Nikuulize swali. Nikuulize swali.
Uliza.
Wewe unajua.
Ah, we mama we hata we niache. We sio mamangu wewe.
Wewe unajua, wewe unajua.
Niache. Niache.
Wewe unajua. Unajua.
Hebu niache.
Unajua. Unajua.
Mama muongeleshe tu.
Hapa.
Unakuja unashikanisha mtu hata ajui shida ni nini.
Sasa uongee basi, uongee.
Sema.
Si uongee hata mimi niongee. Niseme nini?
Sema.
Hata mimi niliitwa kama venye umeitwa.
Sema. Sema.
Kwani mimi nilikuwa?
Sema. Sema mahali mlitoana mtoto wangu, sema.
Niseme nini? Mimi sijui mtoto wako.
Wewe ni nani?
Sijui mtoto wako.
Wewe ni nani?
Mimi sijui mtoto wako.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe unanijua?
Wewe mama, hebu achana na mimi.
Wewe unanijua? Wewe unanijua?
Na ni juu ya heshima.
Wewe unajua?
Unajua ni juu ya heshima.
Muulize maswali walitoana wapi?
Ni juu ya heshima.
Muulize.
Heshima gani?
Kuangalia.
Simama hapa,
Heshima ni utumwa, heshima ni utumwa, heshima ni utumwa.
Heshima wewe.
Aya.
Mimi si mtumwa.
Ngoja.
Mimi si mtumwa.
Mama ukiruka hii mti tafadhali, ukiruka hii mti.
Na mkicheza hata mimi nitaenda na
Wapi? Uende wapi?
Mama nimesema wacha kuruka mti
Wewe unanijua? Wewe unanijua? Wewe unanijua?
Nitaenda.
Wewe unanijua?
Mama, simama hapa. Simama.
Unakuja aje umeshikanisha mtu
Hebu niambie.
Mama ukijaribu kuruka hii mtu ukuje huku.
Ni heshima, ni heshima,
Utafanya, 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 utadu, utafanya, utafanya, utafanya hata yeye nini?
Nakwambia utoke hapa uende kwa sababu unatusumbua.
Kwa hivyo hata mnajuana na huyu.
Si mtu anaongelesha-
Muulize maswali ya kujibu.
Wewe nikuulize swali, nikuulize swali.
Tukiacha mpigane Muulize maswali.
Milton mnajuana aje na yeye?
Mimi sijui Milton.
Hujui?
Sijui Damu ya mtoto hata mimi niliitwa kama venye umeitwa.
Damu ya mtoto alafu ni nini? Shida ni gani? Aje?
Hivyo venye umeitwa ndivyo nimeitwa.
Aje, aje, niambie, niambie.
Mimi nilipigiwa simu.
Niambie.
Nilipigiwa simu.
Ni simu gani?
Nikaambiwa nikuje. Mari nilienda nikapata kazini yangu akiwa na damu. Mambo ya damu na Milton mimi sijui.
Damu mlikuwa mnapeleka wapi? Mkunywa ama mfanya?
Wewe hata unajua Milton alikuwa anaenda na mtoto wa shule.
Mtoto wa shule mgani?
Unajua huyo msichana alikuwa na yeye ni wa shule.
Huyo ni mtoto wangu.
Hata huyo ni kazini yangu.
Ametoka hapa, nimebeba.
Huyo ni kazini yangu na pia ni mtoto wa shule.
Unaona hii tumbo? Huyo ni mtoto wangu.
Wewe hujui mtoto wako anakosea na unakuja hapo umeshikanisha mtu hapa.
Kukosea wapi? Kukosea nini? Kukosea nini?
Ni heshima.
Wewe unanijua wewe. Wewe.
Na usinipoint tena.
Hebu acha ujinga. Hebu acha ujinga wewe. Uko na ujinga.
Usinipoint tena, madhe.
Hebu sema mlitoana wapi na Milton?
Usinipoint. Mimi sijui Milton.
Sema vizuri. Sema vizuri damu ilitoka damu ilitoka wapi?
Simjui, nilimuona hiyo siku
Damu ni ya nini mlikuwa mnataka? Nyinyi ndio mnaabudu shetani huku. Sema damu ilitoka wapi? Sema.
Mama.
Sema vizuri. Sema. Usiposema utakula kofi saa hii. Sema.
Nimekwambia. Mimi nimekwambia Wewe usijaribu kunigonga mimi.
Sema, sema, sema vizuri. Sema.
Juu hata mimi nitakasirika na sasa.
Wewe kasirika tuone makasiriko yangu na nini.
Nimekwambia sijui mambo ya damu mimi. Hata mimi niliitwa kama venye umeitwa hapa.
Sema, sema vizuri hebu nielezee. Nielezee vizuri. Do you know me?
Sikiza.
Unanijua? Wewe unanijua?
Sikiza mama.
Unanijua?
Sikujui.
Unanijua?
Sikujui.
Unajua? Milton ni mtoto wangu nilibeba na hii tumbo.
Sawa.
Unaona hii tumbo?
Ni sawa.
Akanyonya hizi matiti.
Tunaweza ongea tukiwa tumetulia sasa.
We. Tutulie nini? Kutulia nini? Kutulia nini?
Sikiza mama.
Kutulia nini? Tunatulia nini?
Sikiza Mama Milton.
Kutulia nini?
Sikiza.
Kutulia nini? Kutulia nini?
Mimi nilipigiwa simu.
Hata ufure kama madasi, hiyo ni yako. Hata ufure kama madasi ya Bama. Unajua soko ya Bama ndio kuna kuwa na madasi fura na utatoka hapa kama umeniambia ukweli.
Ni ukweli gani?
Utaniambia ukweli.
Unataka kujua ukweli gani?
Nataka kujua mahali mlianzana.
Sasa msichana.
Damu ya mtoto wangu ni ya nini mlikuwa mnataka?
Yaani mnanipigia simu mnakuja mnaniacha tu na visirani.
Sasa wewe
Visirani peke yake.
Sasa wewe usijibu maswali hapa.
Sinaji hata anangojea niongee.
Haya, mama muuliza.
Amejaribu hata kunisikiliza.
Mlianza
Msikilize sasa.
Tu barabara barabara barabara.
Haya, msikilize sasa mama.
No wada nini?
We nataka msikilizane hapa.
Sema.
Haya.
Niseme nini? Sasa sema nikisema nini?
Sasa, mama,
Nielezee Milton mlijuliana naye wapi?
Mimi sijui Milton.
Damu wewe ulijuana naye wapi?
Mama Milton. Mimi nilipigiwa simu. Nilipigiwa simu nikakuja.
Na nani? Na nani?
Na hawa tu.
Hawa. Alafu
Hawa wenye wako hapa hadi saa hii.
Alafu damu, alafu damu.
Si nikakuja, Nikapata kuna kesi kazini yangu wako na damu na wanasema ni ya Milton. Nikawaambia wampruvie, wanajua aje ni ya Milton. Kwani Milton ndiye ako na damu kwa hii dunia yote ati ni yeye angetolewa damu?
Wewe ulijua aje yeye kwa nini alisema ni ya Milton?
Mimi sijui walikuwa na Milton.
Mlikuwa mnampeleka wapi?
Walikuwa na Milton.
Wapi?
Mimi sijui. Sasa unaniuliza-
Walikuwa wameitishwa damu wapi? Alikuwa ameitishwa damu. Na nani?
Alikuwa ameitishwa damu na nani?
Nani alimuitisha hiyo damu?
Wewe uliona mtu mwenye alimuitisha damu?
Na si umesema ulimpata na damu? Hiyo kasini yako.
Nilipata msichana na damu. Hata mimi nilikuja nikampata naye.
Akakwambia ni ya nani?
Alisema ni ya panya.
Tena ya panya. Na si umesema tu. Wewe ni kigeuge, wewe unajua, wewe unajua. Wewe unajua.
Najua nini?
Unajua.
Nini najua?
Shetani wewe.
Hata kunitusi mama.
Mjinga mara.
Sikiza.
Nini?
Mimi ni sawa, huyo msichana Sara ni kazini yangu.
Halafu halafu Nini?
Sara ni kazini yangu Halafu nini? Halafu nini?
Hebu niambie saa hii, niambie saa hii. Unajua una akili wewe.
Sasa nakwambia nini mama?
Unajua una akili, Akili ndogo.
Nakwambia sina akili nini? Ah, mama, utaniacha.
Wewe unanijua wewe.
Utaniacha hata wewe mama.
Unanijua wewe. Unanijua. Unanijua wewe. Unanijua. Unanijua wewe. Wewe unajua mimi nimetoka wapi?
Umekuja kupigana ama umekuja kusikiliza kenye
Umenitoka,
Na nyinyi shetani hata mnafanana ndio mnaniletea masharti.
Mama sikiza.
Si umenipigia simu hapa saa hii ukasema nini?
Acha kujifanya.
Wewe na yeye niachilie.
Kutoroka.
Niachilie mama.
Atoroki.
Niachilie, hakuna mahali naenda. Natoroka juu ya nini?
Kaa chini hapa, kaa chini.
Nikae chini kwa nini?
Kaa chini.
Ah,
Kaa chini hapa.
Sasa akae chini afanye.
mama niachilie. Niachilie hata wewe.
Sasa akae chini afanye nini mama?
Unataka tubishane?
Eh.
Unataka tubishane?
Nini muelewane? Simuongee kama watu wakubwa mna fight nini?
Si ndio anashindwa nini ananiuliza?
Hata wewe unajua kesi yako, wewe unajua shida ya mtoto, wewe unajua, unajua.
Ananiuliza nini? Nini unaniuliza? Mimi ndio nitoa kijana wako damu.
Unaingilia kesi hata hujui, unajua.
Tuache mpigane, tuache mpigane.
Unaijua?
Hata anafaa kutolewa kama una behave hivi.
Eh.
Mama, shida yako ni nini?
Si ndio nashindwa?
Hata wewe ingia hapa tuonane na wewe. Ingia tu.
Mmepea mama mtasema ni nini chenye mmepea mama Milton?
Mama, shida yako ni Unataka kusikiza ujue venye mambo iko ama unataka vita?
Sema, sema basi, sema, sema vizuri.
Nini nasema?
Nizime kamera upigane.
Nasema nini?
Sema. Sema.
Nizime kamera mama upigane.
Sema ile kitu unajua na yenye haujui.
Si ongee kama mtu mzima.
Yote.
Wewe elezea mama
bana.
Nielezee.
yenye unajua.
Mimi ni mdogo kukuliko na behave.
Udogo ni yako, mimi sijui udogo yako.
Umesema tu nani?
Udogo ni
Naitwa Nancy.
Nancy, elezea mama yenye wewe unajua. Asipokuelewa ni sawa.
Si nimemuelezea, namwambia mimi nilipigiwa simu.
Msikize.
Nilipigiwa simu.
Na umuulize maswali, si kupigana
Nikaitwa.
Nini
hapa.
Si ndio?
ukapigiwa simu na nani?
Tukipigana tutasolve nini ama utasaidika na nini?
Nitasaidika najua. Si nitakuwa nimekunyorosha.
Juu mimi siwezi nyoroshana. Ama juu wewe ni mama unadhani siwezi kunyorosha?
Unyoroshe nani? Mama, mimi si mama yako.
Hata najua.
Wewe mimi si mama yako, mimi ni mama Milton, mimi si mama yako.
Hata huwezi kuwa. Ah, Unafanana ndio hadi kijana wako anatolewa damu.
Wewe unanijua. Wewe Mkunywe, mkunywe.
Tutakunywa kama inaweza kunyika.
Mkunywe kabisa, nielezee haraka. Sasa vile kinaongea kama kijinga.
Sasa sikiza, acha vita, ni sawa, ni sawa.
Unaona vile kinaongea kama kijinga.
Sikiza mama. Sikiza. Mimi nilipigiwa simu, nikakuja tu. Nikapata kazini yangu amepatikana na damu na gloves kwa bagi yake. Kitu yenye mi siwezi jua ni damu ni ya nani ama ilitoka wapi. Hiyo siwezi jua. Hiyo nayo ni ukweli siwezi jua. Sikuwa na wao. Hata mi nilishtuka venye umeshtuka leo.
Na wewe mimi najiuliza, mbona wewe simu hiyo simu kila tukipiga ni wewe unashika?
Si ndio?
Wewe ni confident, wewe ni confident yake, wewe ni confident.
Mama yako
Wewe ni confident wake.
Mamangu.
Mamako?
Sema.
Line yangu iko kwa hiyo simu ya mama. Na most of the times mimi nakuanga na simu. Mamangu atumiangi simu sana.
Na si umeambiwa kuja na mama.
Ndio Hatapatikana leo, amepata shughuli.
Kwa hivyo kuna kitu mnafisha.
So mamako anapatanga shughuli wakati anahitajika.
Na nani alikuambia mamangu amewekwa hapo mkimuita mnampata? Nani amekwambia hivyo?
Hawezi patikana.
Ati yeye, huyu ni mama yako.
Lakini mkiitisha damu inapatikana.
Mkiisha damu inapatikana.
Nani tukiitisha nani damu?
Mtajua mlikuwa mnapeleka wapi?
Tuliitisha nani damu? Wewe tuliitisha damu.
Wewe si simu yenu ndio ilikuwa inaitisha na damu.
Damu. Damu.
Wewe juu ulipata message kwa Sheila, ulipata message kwa simu yangu kwa nani? Kwa Sara.
Watu wa kutoa kafara.
Ulipata hiyo message kwa simu yangu?
Mtajitoa.
ndio
Nataka kujua unatoka hapa kama nimejua ukweli.
simu ni yako. Kwani simu ni yako ama ni ya
Nielezee vizuri damu ni ya nini, mlikuwa mnapeleka wapi?
Simu ni yako ama ni ya mama yako?
Unataka kujua mambo ya simu ama mambo ya
Si unasikia vile anauliza, anajibu.
Simu ni ya mamangu.
Wewe ongea tu venye unaongea.
Unasikia vile anaongea?
Simu ni ya mamangu.
Unasikia vile anaongea huyu?
Lakini nimeweka sim card kwa simu ya mamangu.
Sasa hiyo simu ni yako
Mi bado sijapata job ninunue simu ingine.
Oh, Oh, okay, ndio mnataka kuuza damu ya watoto wangu ndio mpate simu.
Yangu iliibiwa kwa nyumba. Mi Hakuna dem tunauza mama.
Mlikuwa mnapeleka wapi kukunywa?
Hakuna damu tunauza.
Nyinyi mnafanya kazi kwa hospitali. Wenye wanahusikana na damu ni watu wa hospitali.
Wa hospitali.
Sasa wewe damu mnakujia wapi?
Mlikuwa mnaenda kuitest
Mimi sihusiki na damu.
Mnatoa nini?
Mi ndio mlipata na damu.
Na si umesema ulimesema aje? Rudia statement yako. Rudia statement yako. Utajifuga mwenyewe na utoki hapa kama hujasema ukweli.
Nimesema ni mimi nahusika na damu.
Ni nani anahusika?
Nimekwambia aji wewe. Ni wewe ama ni wewe ushiki ama ni nini? ushiki?
Mimi nashika, lakini hata wewe sina kitu najua.
Unashika nini? Umeshika nini? Umeshika ni mimi nilikuwa nahusika na damu.
Ndio hata ndio hata huwezi afford simu.
Yenye niko nayo ni yako.
Umesema huna.
Basi yenye uko nayo ni yako. So
Kwa hivyo ni yako.
Yenye niko nayo ni ya mamangu.
huyu mama anakuambia vizuri kenye unaongea
Yenye niko nayo ni ya mamangu.
Utafungwa saa hii.
Nimewaambia niko na simu ya mamangu, nimeweka sim card yangu. Kwani mnataka muelezewe nini tena?
Tunataka kujua- Simama hapa katikati kama sivyo.
Iwe shetani ndio mlikuwa mnaniitia hapa, sijui ati mmekuja kuapologize. Hata wewe muone.
Nani ana Mimi ni apologize
Ah, we.
Kaa hapo, kaa hapo.
Hebu muone.
Kaa hapo. Kaa hapo uniambie damu ni ya nini? Damu ni ya nini mlikuwa mnaitisha?
Umerushia nani bag? Unataka kupigana na nani?
Hakuna.
Tuone, tuone.
Elezea mama damu.
Hebu nielezee damu ni ya nini?
Sasa unataka nimuelezee damu ni ya nani?
Mlikuwa mnapeleka wapi?
Mimi nitajua aje damu ni ya nani, mami?
Mlikuwa mnapeleka wapi? Mlikuwa mnapeleka wapi?
Nitajua aje damu ni ya nani?
Mlikuwa mnapeleka wapi? Nielezee.
Hakuna mahali nilikuwa napeleka damu.
Ni kukunywa. Ya kupika chai.
Nani anakunywa damu?
Na si umesema uliipata?
Eh, nilimpata naye.
Ya nini? Wewe ulimuuliza, wewe ulimuuliza ni ya nini?
Nilimuuliza na hata pia yeye alianza kuongea vibaya.
Na si aitwe hapa basi tujue.
Atakuja, hata wamuite.
Aitwe hapa tujue.
Wamtafute.
Na sasa atafutwi. Wewe ndio unasema kesi iko kwako.
Sasa mimi ndio nasema nini?
Period.
Mimi ndio nasema nini madhi?
Period. Mama yako amesema hawezi patikana.
Eh, hawezi patikana.
Mwenye alikuwa na damu hayuko hapa, Ako shule.
Ako shule.
Sasa mnataka Milton ni wangu.
Ndio nimekuuliza aje, ni sawa.
Milton ni wangu.
Na ni sawa nimesikia.
Uzao wa tumbo yangu. Do you understand? Unasikiza lugha gani wewe?
Nimesikia. Nimesikia.
Unasikia ni gani unaelewa kabisa? Lugha gani unaelewa? Msichana.
Hiyo masichana, hiyo mambo yote nimesikia. Na wewe nikuulize, unajua kijana wako alikuwa anaenda mtoto wa shule?
Kuenda na mtoto wa shule.
Unajua anaweza fungwa juu ya mtoto wa shule?
Evidence. Toeni evidence.
Mambo ingine ni si ndio siko.
Evidence. Mimi niko mko na evidence.
Utaulizwa aje hiyo siku alitolewa damu alikuwa na yeye wapi?
Akitoa na damu kwani alikuwa anaenda transfusion gani?
Akitoana damu alikuwa msichana wenyewe wapi?
Walikuwa wanafanya
No wonder hadi anatolewa damu.
Damu
Anaenda kurararara na wasichana wa shule huku mtu hata hajui.
Toeni evidence, toeni evidence. Nataka evidence. Iko wapi?
Hata wewe uko na evidence ya hiyo damu yenye unasema ilitolewa.
Damu hiyo? Si umesema uliiona. Wewe umesema na mdomo yako.
Mimi niliiona, wewe uko na evidence.
Ulisema uliiona.
Mimi niliiona, sikatai. Wewe uko nayo, uko na evidence, wewe uliiona.
Wewe ulisema umesema uliiona.
Ni sawa, mimi nimesema niliiona.
Ilikuwa ya nini damu ya nini? Ya panya.
Sijui, hata mimi sijui.
Hebu nielezee vizuri msichana.
Sijui damu ilikuwa ya nini.
Kama hutaki hasira zangu sipande saa hii.
Mimi sijui damu ilikuwa ya nini.
Hebu sema haraka.
Mimi sijui damu ilikuwa ya nini.
Tuelezee.
Sijui damu ilikuwa ya nini.
Hebu nielezee ilikuwa ya nini?
Mimi mambo yenye nimekuelezea ndio najua. Na hakuna kitu kingine naweza elezea.
Unajua na unatoka hapa unatoka hapa kama umenielezea.
Beyond hiyo.
Kama hutaki kujua ukweli. Wewe utafanya fanya hivi.
Eh.
Zile masirabu utakula saa hii.
Ni kujizuia. Kujizuia.
Jizuie. Jizuie.
Nikujizuia juu sitaki tukosane na wewe, sitaki vita.
Jizuie. Wacha tukosane. Wacha tukosane.
Sitaki vita.
Utajua wewe uko na mtoto.
Tunataka tuongee kama watu civilized, watu wanajua venye wanafanya.
Nielezee sasa, hebu nielezee. Na useme ile kitu unajua na yenye hujui.
Hiyo ndio Hiyo kitu ndio yenye ndio najua.
Gani?
Nimekwambia mimi nilipigiwa simu. Na kwani nitashinda nikikuelezea mara ngapi jamani?
Ukapigiwa simu na Na mbona hujakuja?
Nawa.
Ako wapi sasa huyo mwenye alitoa damu? Ndio nataka. Wewe umulete.
Huyo ako shule.
Mimi sasa simjui. Wewe ndio unajua.
Huyo ako shule.
Sasa alafu alikwambia damu ni ya nini?
shule. Hata wao wanajua ako shule. Hata mimi hakuniambia.
Ameingia kwa kundi gani?
Actually alianza hadi mimi kunitusi. Siulize hawa wanakuja kunirusha. Wako wapi hao maja? Kuja na huku hata wewe. Kuja rudi huku. Siuambie. Siuambie huyo dem si alianza hadi kunitusi. Kwa nini mnaniachia hapa?
Unajuaje ilikuwa hivyo ndo mnafanya?
Hivyo ndivyo tunafanyanga.
Kwa hivyo ni kitu mumeanza.
Tunafanyanga kutusiana.
Mko na kikundi mko nacho. Sasa hapa unatoka kama
Tunafanyanga kutusiana.
Nimemwachia hapo aseme ukweli.
Hasemi ananisugusha hivi.
Nimemwambia nakuzungusha nini? Hiyo ndio ukweli najua.
Hakuna. Tuelezee, akueleze, aelezee ukiwa witness.
Hakuna kitu kingine yenye najua.
Mimi umenikujia nini pale?
Nimekukujia ukuje useme huyo msichana hata mimi alianza kunitusi hapo. Kwa nini unaniachanisha ni kama najua kila kitu?
Wacha niseme basi. Alianza kumtusi hapo.
Kwa nini?
Kwa sababu sijui sasa mwenyewe aseme mbona alikuwa anamtusi.
Kwa nini anakutusi?
Si hadi mimi after kumuuliza maswali kama hiyo.
Nimesema vile ulikuwa unataka. Alianza kumtusi.
Hata nyinyi mashetani Mnakaa tu hivyo.
Damu, damu ni ya nini? Damu ni ya nini?
Sema ukweli yako.
Pendanga tu mashida. Ukweli yangu gani?
Kama si hivyo, makofi gapi? Makofi gapi?
Si nimesema usijaribu kunigonga usijaribu, usijaribu.
Makofi gapi? Makofi gapi? Enda ulete huyo kazini yako kama hutaki kupigwa.
Usijaribu.
Kama hutaki kupigwa.
Tulia, tulia. Kazini yangu ako shule, niachilie.
Sema, sema. Shule gani?
Shule yako shule.
Shule gani?
Wewe jua ako shule.
Shule gani?
Si unasikia ni mtoto wa shule.
Shule gani? Shule gani?
Na hawezi kuwa ati ako nyumbani kila time akipigiwa simu yeye anakuja.
Akuje hapa. Aletwe hapa.
Hayuko, ako shule.
Wapi? Lazima tujue nini Milton walitoana naye wapi?
Mimi sijui mahali Sijui mahali walitoana.
Milton walitoana naye wapi? Damu alikuwa anatoa mtoto wangu apeleke wapi?
Sijui mahali walitoana.
Akunywe ama apeleke?
Hata mimi sasa hiyo ndio swali yenye nafaa hata mimi nimuulize, akikuwa hapo ataulizwa hiyo swali ya jibu.
Sasa nani atatujibu?
Na huyo mwenye alikuwa anatoana damu.
Sasa na tutafanya aje?
Labda mngoje atoke shule.
Tutafanya nini nielezee? Tutakaa hivi kama hatujui na mtoto na Milton saa hii hawezi ongea.
Si mtamtafuta akitoka shule basi. Hawezi ongea kwa nini?
Si mlimjua ile kitu mlimfanyia?
Tulimfanyia nini?
Si ninyi mnajua?
Tulitoka hapa tukiwa tu tulikuwa tulitoka tukiwa sawa.
Ni nyinyi mnajua, ni nyinyi mnajua na yeye mkifanya nini?
Na kila mtu akaenda kivyake.
Mlipatana mkifanya nini?
Mimi niliwapata.
Kwa hivyo mnakuwa na biashara.
Mimi nilipata kesi.
Ikionekana hivi you are formed a cult.
Nilipata kesi.
Unaona ile cult inafanyangwa, watu wanafanyaga muungano hivi. Ya kutoa watu damu ukiuzaga sijui mkiuza, muuze damu ya mtoto wangu mtajirike. Wangu hamtauza, hamunijui yangu ngo ya mtoto wangu haitapotea.
Mimi sibishani na wewe madhi.
Tutabishana na wewe, si kubishana.
Sitabishana.
Si kubishana, Tutafikishana mahali unataka wewe unijui.
Na sitafika hapo pa kubishana na wewe. Nimetoka kukuelezea uelewi, nimetoka kuambia chenye najua sijui.
Na sasa lazima huyo sasa mwenye kutoa
Alafu hawa mafara hawa wamenipigia simu hapa waniletee mavituko kama hizi, hawana adabu. Ah, wewe niache hata wewe. Utafanya nini? Utafanya nini?
We, unajua lazima utoe huyo.
Utafanya nini?
Unajua kazi yako.
Utafanya nini? Nitamtoa wapi? Nitamtoa wapi madhe?
Unajua lazima.
Nitamtoa wapi? Nitamtoa wapi? Hata wewe niachilie, kama unadhani sina nguvu. Unadhani sina nguvu? Unadhani hata mimi sina nguvu? Unadhani sina nguvu?
Sikiza hapa mkuja.
Kuja unionyeshe, uniambie.
Niachilie, niachilie.
Kuja uniambie. Kuja, kuja. Hata wewe utakula magumu.
Sasa nakuja kukutetea ndacho.
Usinitetee, usinitetee hata wewe, hata wewe usinitetee.
Sikiza msichana, wewe wacha kelele mingi hapa na wewe.
Mimi sina kelele na muelezea.
Aseme aseme ukweli.
Nimemuelezea Kenya na huyu mama
Mama, sikiza, mama simama utulie hapa.
Huyu mama asikizi, sijui nini anataka tu vita.
Simama unataka hapa mama wewe?
Anaona kama anaweza nichapa.
Nini unataka hapa kusema ukweli?
Unanijua wewe?
Sikujui na sitaki kujua. Kujua nikupeleke wapi?
Mama kama nitakutoa hapa.
Muone.
Kama hautulii mimi unazurura zurura acha hapa. Nani?
Nini mbaya na huyu mama?
Kuja hapa. Wewe ndio unajua chanzo ya shida ya mtoto wangu.
Sijui, hakuna kitu najua.
Unajua chanzo ya shida ya mtoto wangu.
Hakuna kitu najua.
Piganeni kama mnataka. Mimi nimechoka.
Ah.
Unafisha huyo Unafisha huyo mtoto wenu.
Hakuna kitu. Mimi sitaki vita, mama. Sitaki vita.
Hutaki vita, unataka nini?
Nimekwambia mtoto wako shule.
Unataka nini? Unataka nini?
Nimekwambia mtoto wako shule.
Shule gani?
Mimi nataka tuongee kama watu wazima.
Ama ni wewe? Wewe tu ndio ulitoa, wewe ndio ulitoa damu kadanganyana. Takuvuja hii mkono hii.
Uliniona?
Eh.
Uliona nikitoa damu?
Eh.
Uliniona mama?
Eh.
Nikitoa damu.
Mbona wewe ndio umeshikwa? Wewe ndio umeshikwa sasa. Sasa wewe ndio utasema ukweli.
Mimi nimejileta juu.
Sema ukweli yako. Sema.
Nimekwambia Unataka kunivunja mkono mama?
Sema ukweli. Nenda kufunja.
Niondokee.
Mama shida ni Mama utulie na wewe.
Niondokee.
Hebu niachilie na wewe. Niachilie na wewe hata sijui unakaa aje.
Mama shida yako ni gani? Nani simama?
Unabaya kama madasi. Kwenda huko.
Mkicheza nitaenda.
Mbona matusi huku na wewe?
Wewe unajua uchungu ya mwana wewe?
Uchungu ya mwana, mimi najua uchungu ya mwana.
Unajua,
Sijui hata ameniangushia wapi nini zangu hapa.
Unaijua?
Mama shida yako ni gani wewe?
Unaijua?
Shida yako ni gani?
Unaijua?
Ziko wapi? Nitafutie vitu zangu, nichukulie kama unaziona. Ziko wapi? Umesema iko wapi?
Unaijua hiyo uchungu?
Mnaambia mama muongee kama watu wazima msikii.
Watu wazima usikii.
Hai.
Hakuna kuongea kama watu wazima.
Eh? Mama mbona una behave hivi kusema tu kweli? Mbona
Niko mahali hapa.
Ni uchungu, ni uchungu.
Mbona behave hivyo? Mpaka mnaniangushia vitu zangu hapa. Mimi nimewaleta hapa muongee msikizane. Wewe unaanza kupigana kelele hapa.
Ah, sijui nakusaidia nini na niwe umeniletea kisirani kama hii.
Hebu amka.
Muone.
Shida gani uko nayo?
Shida ya mtoto. Na ukitaka kujua kuwa mzazi, wewe ni mzazi. Wewe unajua uchungu. Jaribu utafutie suluhisho.
Shida gani uko nayo?
Acha nikutafutie vitu zako ndio uweze kuongea ukweli.
Kama utafuti,
Si nimekuita hapa umekataa kusikia.
Ah, simama hapa, nitatafuta. Nitatafuta.
Kama utafuti uniambie. Kama utafuti suluhisho ni hivyo.
Hmm?
Atatoka hapa kama hana mkono ama ni mgwale hiyo na hii mkono.
Shida yenu ni nini wewe?
Shida yangu ni mtoto wangu Milton. Shida yangu ni mtoto wangu.
Mtapigana tu hapa mkitaka.
Shida yangu ni mtoto. Shida yangu ni mtoto. Unielezee. Ukae hapa uniambie hata wewe. Juu inaonekana hata wewe kuna kitu unajua. Kuna kitu unaficha.
Unashinda ukipiga kelele hapo, ukipiga kelele.
Rada mnagonga sister yangu hapa nyinyi.
Nani amepiga sister yako?
Nani anagonga sister yangu?
Cheki cheki hawa venye wananiwekelea mwana hawa.
Nini hapa shida?
Nini shida hapa?
Mama ako hapa, sijui shida yake ni nini.
Ah, mimi natokea huku. Nilikuwa na hapa nyuma.
Ulikuwa nadhani utaniweza, ulikuwa nadhani utatuweza.
Kunishika madhe.
Ulikuwa nadhani wewe sasa hata wewe usituletee. Sasa hii tutakuwekelea vibaya sana. Si ulikuwa unaona kama uko na nguvu.
Wewe,
Ya ndoa hizi mikono zako hapa.